Akizungumza na waandishi wa habari, mtoto aliyefanyiwa ukatili na mama yake mzazi Hanifa Asumani, mkazi wa mtaa wa Majengo, manispaa ya Shinyanga, amesema aliachiwa kazi ya kupika maharage na mama yake, lakini yaliungua, ndipo aliamua kumwagia majivu ya moto miguuni na kumuunguza.
Nichochee chungu, nikatoka nje, ndio nikuja kurudi nikakuta maharage yameungua. Ila akatoka nje kwa hasira akanimwagia.
Hanifa Asumani ni mama mzazi ambaye amemfanyia ukatili mtoto wake wa kiume kwa kumuunguza majivu ya moto miguuni. Amesema amekuwa akijihusisha na vitendo vya wizi ambavyo vimekuwa vikimuumiza kama anavyoeleza.
Kwa hiyo mimi nikawa nimetenga tu maharage, nikamwambiaje mimi sina hela, hii 600 tu, naomba fanyeje, ununue maharage utenge, uangalie vizuri, mimi ngoja nijinyoshe ndani. Ndio kujinyosha ndani sasa, nilivyokuwa nimelala na usingizi mida kama hii, ndo nashangaa majirani wanapiga kelele, wanamuita hivyo, yani sijui sasa nikamuuliza, sijui akaniangalia jicho baya, yani kama vile amefanya makusudi. Yaani na mimi nikampiga teke, nilikuwa kama hivi, na mimi nikalipiga, ndio moshi kama umemdondokea mkaa na nani na majivu.
Baadhi ya majirani wa Hanifa wamesema tukio hilo la kikatili alilofanyiwa mtoto linapaswa kulaaniwa vikali na kuwataka viongozi kuchukua hatua kali ili kuepusha kuendelea kwa matukio hayo.
Nimerudi jioni, aka katoto kakaniambia, Mama Saidi, nimeungua moto. Umeungua na nini? Nimeunguzwa. Umeunguzwa na nani? Na mama, niliunguza maharage. Kwa nini uliunguza maharage? Akaniambia niliunguza maharage. Mama akawa amenifokea, akawa amenichoma. Nikamwambia umechoma au umerushiwa jiko? Akanambia mimi mama lilisukuma jiko.
Nao viongozi wa mtaa wa Majengo wakazungumzia tukio hilo na hatua waliochukua.
Kama anaiba ni mtukutu, manake kunakuwa na uvunjifu wa amani. Sijai kupata taarifa hizo zaidi ya tukio ambalo nimekuja kulisikia la yeye kufanyiwa kitendo kama hiki cha kuchoma moto.
Mimi nikamwambia mama, sasa mimi kwa sababu ni kiongozi na ruksa ya kuingia ndani, ndio nilipoingia ndani nikamkuta huyu kijana yuko uvunguni mwa kitanda. Ndio nikamuita, aliponiona akawa anasogea uvunguni. Kwa hiyo mama alikuwa amemficha kwenye uvungu wa kitanda.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV saa 1.